Mbona kunja sura?
Sijakunja.
Aha. Unajua unavyosema, unavyomwambia mgeni hapa ni nyumbani lazima utabasamu.
Mambo ya
Sasa kuna mgeni alafu naona kama umenishtua.
utabasamu. Hapa ni nyumbani AISHA Masaka, karibu sana kwenye kasri la Kikeke.
Karibu, sogelea.
Asante.
Uingereza kutamu?
Ama umesahau Kiswahili kidogo?
No.
Aha, karibu.
Uingereza ni kutamu
Kiasi chake, I don't know. It's for me ni kawaida.
kiasi chake.
Yeah.
Naona tafumizi
Ni kama Tanzania.
Huh?
Ni kama Tanzania.
No, it's big difference. Kikeke ameishi Uingereza anajua, so nikidanganya atajua.
Sasa ndo usidanganye, tuambie tofauti ya Tanzania na Uingereza.
Sijadanganya, it's big difference. Unajua zile ni nchi za watu ambazo zimepiga hatua, ambazo zimetutawala, so zina uchumi wa juu sana kuliko Tanzania, so yeah, that is big difference.
Maisha. Kwa tofauti kubwa ni uchumi.
Yeah.
Na maisha kwa ujumla, mwenendo wa maisha, watu. Unajua ukiwa Tanzania unasalimia kila mtu, ukimwona Kikeke pale, oh vipi? Kule nako ni hivyo hivyo.
No, kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mipango yake. So Tanzania tuna utamaduni huo, yes, tunasalimiana kama unapishana na mtu njiani, but in short in Europe ni hamna, sio Uingereza tu, in Europe ni hamna, kwa kila mtu ana mishe zake. Yeah.
Sawa, tayari umeizoea hali ya hewa ya Uingereza?
Yeah. Sio tofauti kubwa sana na Sweden, so tofauti kubwa ni kule kuna baridi, alafu Uingereza mvua zinanyesha kila siku almost.
Yeah.
Lakini baridi ni lile lile.
Yeah, baridi ni lile lile, but kuna tofauti kidogo. Uingereza sio baridi sana kama Sweden, so Sweden ni baridi kali. Yeah.
Kwa hiyo mwanzo haikukupa shida yoyote wewe kama mchezaji
Sweden wapi?
Uingereza?
Haijanipa shida kwa sababu nimeishi kwenye baridi kali Sweden.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Lakini tunafahamu kule vyakula na vitu kama hivyo ni tofauti kidogo na Tanzania. Vipi sasa hivi tangu umeenda na mpaka sasa hivi umeshaanza kuzoea na
Yeah, vyakula ni mi napenda vyakula vya Uingereza, ni vizuri, viko almost kama vya Tanzania. And then napika mwenyewe, so napika ninachokitaka. Yeah.
Kwa kama ukija huku likizo hauna haja ya kubeba vyakula kama vya huku, hata ladha yake ni sawa.
Yeah. Well, kuna maduka ya Kiafrika kule ambao unaweza ukanunua vyakula vya Kitanzania. So wanauza vyakula vya Kiafrika ambao utavitaka wewe kwenda kununua. Yeah.
Okay, sawa. Kwanza pole kwa kupata majeraha.
Asante.
Sasa hivi unaendeleaje hali yako ya kiafya?
Naendelea vizuri. So nimepata majeraha almost mwezi wa 11 tarehe 9 mechi na Arsenal, and then nimefanya operation and then almost 4 weeks now since operation, so naendelea vizuri.
Labda lini unatarajia kuwa sawa na kurejea tena uwanjani?
End of February.
Mwishoni mwa mwezi Februari.
Ilikuwaje mpaka ukapata majeraha?
Ni kwenye game nimeingia, nimecheza like 6 minutes, nimekuwa kama tackling, then nimeanguka, bega langu lika dislocate and then yeah, nikaenda kufanyiwa surgery. Yeah.
Vipi kuhusu tofauti wa soka la wanawake kati ya Uingereza na hapa Tanzania?
Tofauti ni kubwa kule soka la Uingereza limepiga hatua and then wanalichukulia like very serious and like kama wanaume EPL. So tofauti kubwa ya Tanzania na Uingereza, that is professional league. I can't say that Tanzania is not professional league, but it's I don't know how to say it. Ni kama ndo inakuwa, but kule Uingereza ndo ishakuwa, so watu wanalichukulia very serious.
Tayari umeweza kukabiliana na pressure ya kucheza kwenye ligi kubwa duniani?
Yeah, nacheza ligi kubwa duniani Uingereza.
Yeah, ndo nataka nijue tayari umeweza kukabiliana na hiyo pressure.
Well, Pressure bado kubwa kwa sababu ndo najua Uingereza ni ligi kubwa duniani. So bado pressure ipo, especially bado sipati nafasi kubwa ya kucheza and then ligi bado mpya kwangu, timu mpya kwangu, pressure bado kubwa sana. So I need to work hard.
Hapo kwenye pressure nakumbuka Samatta wakati anajiunga na Aston Villa, wa Tanzania tulikuwa tunaenda kwenye ile page, amekula, mmempa chai, hakikisheni amekunywa supu na nini, yani Watanzania walikuwa wanajaa vile.
Mbona hamjamwanzisha?
Ilitokea hivyo, asipoanza kwa nini hajaanza? Yani ni kama alikuwa na kakijiji fulani, tusipomwona uwanjani moto. Akianguka kidogo, kwa nini wamempiga? Na kwako comment zinakuwa hivyo kwenye page ya klabu yako?
Yes, huo ni upendo wa Watanzania ambao wanauonesha kwa wachezaji wao, especially wanaocheza kwenye ligi kubwa. But sometimes inakuwa sio nzuri sana kwa sababu unapokuwa na pressure kwenye social media unamfanyia pressure mchezaji and then inakuwa sio nzuri sana, but huwezi kulimit upendo wa mashabiki kwa wachezaji wao, so hauwezi kuwafanya chochote, so unaacha waendelee kufanya wanachotaka. So but we are happy for that and yeah, for especially me, I'm happy for that, but it was too much.
Unatuahidi nini sasa kuelekea mwaka 2025?
And now I need to recover and kurudi uwanjani, so that's yeah, my big focus ni ku recover vizuri and then kurudi uwanjani tena kucheza. Yeah.
Kila la heri.
Na kama kuna kitu nahisi atakuwa amekigundua, naamini picha zote ambazo Brighton wanaposti utakayokuwa wewe inakuwa na likes nyingi na comment nyingi.
Kabisa.
Yeah, like I said, Watanzania upendo wa mashabiki kwa wachezaji ni mkubwa sana and I love that.
Yes.
So mi napenda sana wanavyoona, wanavyofuatilia wachezaji wao and yeah, his big respect.
Na mimi kitu ambacho kuna muda na enjoy kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania, ukiwa huko watadili na wewe vizuri, ukirudi hapa ndo tunaanza kudili na wewe sasa kwenye mambo yetu. Hapa ulizingua. Yaani mfano mzuri mwangalie tu Samatta. Akiwa huko
Yeah.
Support ni kubwa.
tunapiga kelele, akirudi hapa mzee hapa unatuangusha kwenye 1 2 3, ila akiwa kule hizo kelele huwezi kuzisikia. Kwa hiyo kuna namna mashabiki wa mpira wa Tanzania kwenye wachezaji wao wanaopata nafasi ya kucheza nje ya mipaka ya nchi, kuna support wanaipata kutoka kwa mashabiki.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni wao kuendelea tu kupambana, na mimi naamini wewe ni moja kati ya njia nyingine ambayo kwa watoto wa kike wameipata kupitia wewe, kwa sababu zamani ilikuwa Tanzania ukiwaambia mtu kuna vipaji viko Tanzania, mtu anawaza nani mchezaji mkubwa amewahi kuja kucheza Europe, ni wa kutafuta.
Yeah. Exactly.
Ila leo tunazungumza Mbwana, tunamzungumza Kelvin John. Kuna watu unaona wanaanza kutoka huku kwenda kule. Mfano mzuri mtoto wa msanii Joh Makini. Umeona trip ambazo anazipata Manchester
Man City.
Yeah.
City, United, ameenda Al Mafia, Barcelona. Kwa hiyo kuna vitu naamini vinaanza kufunguka taratibu kwa sababu kuna watu tayari wameaminisha.
Wamesha.
Mimi naamini wewe ni njia nyingine tena kwa upande wa watoto wa kike. Sasa hivi watu wanacheza mpira, hata mzazi akijaribu kumzuia, kuna picha anaonyeshwa, kuna huyu alianza huku leo yuko kule. Kwa hiyo mimi nakupongeza kwenye hilo kwa sababu wengine wameishia njiani, wamekata tamaa kwa vitu vingi, ila umeamua kupambana na kukomaa, mwisho wa siku vitu vimetokea.
Yeah. Nashukuru sana.
Aisha, umerudi, kuna vivutio vingi Tanzania, lakini kwa nini ulichagua kwenda Ngorongoro?
Wow. Sio mara yangu ya kwenda Ngorongoro, sio mara yangu ya kwanza kwenda Ngorongoro for sure. So nimeenda, it was 2021 I think, with national team. So ilikuwa ni like a group tulipelekwa na TFF, but this time nimesema ngoja niende mwenyewe, so kwa sababu nilikuwa nimeenda mara ya kwanza nimepapenda and then yeah, tuna vivutio vingi, so mi napenda Ngorongoro, so I hope I will go there again.
Swali langu ni kwa nini?
And I answered, I love it. I love Ngorongoro.
Aha. Ah, kuliko Serengeti na sehemu nyingine.
Yes. I never been Serengeti, so I don't know what it is there, but I wish to go everywhere. So yeah.
Aha, okay. Muda unatutupa mkono, unamwambia nini mtoto wa kike ambaye anatamani siku moja kucheza mpira kama wewe na labda kucheza ligi kubwa ulimwenguni?
Asikate tamaa and focus na anachokiamini and mpira wa kike unalipa for sure. Mimi nimekutana na wachezaji wakubwa wanacheza nao sasa hivi ambao nilikuwa nawaona, so asikate tamaa, aendelee kuamini kwamba kuna siku atatoboa na yeye. Yeah.
Sawa sawa.
Sawa, asante sana kwa kuja kwenye Kasri la Kikeke leo na tunakukaribisha tena na tena.
Nashukuru sana, I really appreciate. Thank you so much.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.